Bana, mdau wangu huyo unayemuona aliyelala hapo juu, huyo ni jambazi ambaye basi anajulikana kwa jina la Alois Tarimo na ameuawa basi kwa risasi baada ya kutaka kumpola padre begi kule jijini Dar es Salaam katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mbezi Mwisho kule. Na unaambiwa basi majambazi hao walikuwa wawili na walikuwa na pikipiki aina ya box ambayo ndio walikuwa wanatumia kusafiria, na walimtolea bastora basi na kumtaka paroko huyo awape begi ambalo walidhania kwamba lina pesa. Baada ya kumuona paroko huyo basi akitokea mazingira ya benki, lakini paroko bila kusita aliwapa begi, na wakati wanataka kukimbia basi kumbe mlinzi wa benki alikuwa shawaona, na hivyo akasubiria kwanza wakae hatua chache mbali kidogo na paroko, then akaamua kuwatwanga risasi, na risasi kampata mmoja na kudondoka hapo hapo, akawa amepoteza maisha, lakini mwenzie basi alikimbia kusikojulikana. Bana, hiyo ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam Mbezi Mwisho, katika parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, ambapo ni tukio hilo basi limefanyika majira fulani hivi wakati paroko basi akitokea benki. Lakini unaambiwa basi jeshi la polisi bado linafanya jitihada za kumsaka huyo mwenzie ambaye amekimbia na wamtie katika mikono ya sheria, kisha sheria ifuate mkondo wake. Hivyo basi mambo yanafanyika na jitihada zinaendelea kwa jeshi la polisi. Lakini pia ushirikiano wa raia pia wameuhitaji. Yeyote atakayemuona mtu yeyote ambaye hamfahamu au hamuelewi elewi, basi atoe taarifa mapema katika kituo cha polisi ambacho kipo karibu naye, ili wafanye jitihada za kumnasa mtu huyo ambaye amekimbia pasipojulikana. Na kwa bahati nzuri basi unaambiwa paroko yuko salama salimini, wala hajazulika sehemu yoyote, na yuko anaendelea basi na majukumu yake ya kawaida. Ebana, hiyo ndo issue ambayo nimeona leo ni share na nyinyi muweze kujua kile kinachoendelea na yale matukio mbalimbali basi yanayozidi kujili sehemu tofauti tofauti za nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, ili uwe wa kwanza kupata kila siku taarifa ambazo zitadumbukia katika channel hii ya Update Online Media, usisite cha kufanya, bonyeza maneno mekundu yako chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele basi ambayo itatokea.